Mengi yanaendelea kuzungumzwa na bado yanaendelea kujadiliwa kuhusiana na COVID-19, virusi ambavyo vinatatiza ulimwengu mpaka hivi sasa. Maelfu ya watu wamepoteza maisha na bado maelfu kwa maelfu wanataabika na ugonjwa huu ulimwenguni kote. Bara la Afrika bado linaendelea kutaabika ikiwa bado lina kesi chache sana. Mataifa mengi kwenye bara hilo yanajibu kwa kuchukua tahadhari madhubuti kuepuka kusambaa kwa virusi hivi, ikiwemo kufunga mashule, kuweka vidhibiti vya safari na kudhibiti mikusanyiko. Kutoka Johannesburg nchini Afrika Kusini, mwandishi wetu Anita Powell ametuletea ripoti inayosomwa hapa na Kenneth Bwire.
Virusi vya corona vinaingia kote bara la Afrika ambapo vimeshaambukiza mamia ya watu katika nchi takriban 30 ikiwemo Kenya, Tanzania, Uganda, Rwanda, Burkina Faso, Cameroon, Ethiopia, Nigeria, Senegal na Afrika Kusini ambayo hivi sasa ina kesi nyingi katika nchi za kusini mwa jangwa la Sahara. Ingawa kwa jumla ukanda wa Afrika hivi sasa bado una idadi ya chini kabisa ya kesi hizi za virusi vya corona duniani, mkuu wa shirika la afya duniani WHO hakusita kueleza bayana pale ilipokuja swala la namna bara analotoka litakavyokabiliana na virusi hivyo iwapo vitasambaa zaidi bila ya kudhibitiwa.
We should do all we can to cut it from
Tunatakiwa kufanya kila tuwezalo kudhibiti ugonjwa huu. Ndio maana tunasema tunatakiwa kupima, tunatakiwa kufuatilia mawasiliano ya watu pale mmoja anapobainika amepata virusi vya COVID-19. Tunatakiwa kujitenga na watu pale unapogundulika umepata maambukizo ili kuepusha virusi hivi kusambaa zaidi kwa wengine.
Mkuu huyo wa shirika la afya duniani WHO Tedros Adhanom amesema kuwa kufunga nchi nzima watu wasitoke nje haitoshi katika juhudi za kushinda mapambano dhidi ya mlipuko wa virusi vya corona. Amesema kuendelea kuwahimiza watu kukaa majumbani itawapa muda mzuri na kupunguza msongamano uliopo mahospitalini.
Asking people to stay at home and shut
Kutoa wito kwa watu kukaa nyumbani na kufunga shughuli za watu inatoa muda muafaka na kupunguza shinikizo kwenye mifumo ya afya. Muhimu katika hatua hizi ni kuweza kutekeleza hatua sahihi ambazo zinahitajika kusitisha maambukizo na kuokoa maisha ya watu.
Rais wa Afrika Kusini Cyril Ramaphosa wiki iliyopita alitangaza kuweka amri ya kutotoka nje kwa siku 21. Afrika Kusini pia ina mzigo mkubwa wa maambukizi ya HIV.